Nikashtuka, nikajiambia mchungaji atataka watu wote wafe. Maria akawa ameweka mkono wake mdomoni, haamini anachosikia, anajizuia kulia kwa sauti. Nikamwambia mchungaji sawa. Mchungaji akasema hakikisha unamalizana na watu wote watatu wanaostahili kufa, halafu utakapomaliza njoo ofisini kwangu tuzungumze. Nikamwambia mchungaji sawa. Mchungaji akakata simu na mimi nikakata simu. Maria akawa analia kwa nguvu huku anapata kwikwi kwa hasira. Nikambembeleza, nikamwambia nyamaza Maria. Maria huku akiendelea kulia akaniambia wakati nafika tu hospitali, mchungaji alipiga simu kwenye hii simu ya mama. Nilipopokea aliniuliza umemweleza yoyote kuhusu message aliyosoma mama yako? Nikamwambia nimemweleza Uncle Razak, kumbe nilikosea. Maria akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu. Nikamwambia Maria usilie, cha kushukuru Mungu, jukumu la kuua hawa watu nimepewa mimi. Nitakwenda kumchukua dereva, nitamleta hapa. Maria huku akilia akaniuliza mtu wa tatu anayetakiwa kufa ni nani? Nikamwambia Auntie Monica, yule sekretari wa marehemu baba yako. Nikamwambia Maria, nilikueleza kuna mengi sana ya kuzungumza, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa acha niweke sawa hili jambo la kuua watu, nihakikishe wote mnaostahili kufa mpo hapa nyumbani kwangu. Mtaani muonekane mmetoweka, mchungaji ajue mmesha kufa. Kuna mengi sana nitakueleza nitakaporudi. Tafadhali sana fanya kama nilivyokueleza. Natoka, funga mlango, usimfungulie yoyote yule isipokuwa mimi, sawa? Maria huku analia akasema sawa. Nikamwambia okay, njoo ufunge milango kwa ndani. Nikatoka. Maria akafunga milango kwa ndani. Nilipotoka nikaingia kwenye gari, nikatoa simu nikampigia dereva wa marehemu bosi wangu ambaye anaitwa Razak. Simu ikaita, akapokea. Alipopokea nikamuuliza upo wapi Razak? Akaniambia nipo hospitali na mke wa marehemu Boskindo. Nilikupigia simu, kuna jambo nilitaka kukueleza, lakini mazingira hayakuwa rafiki. Nikamwambia ni kuhusu ujumbe aliyousoma mke wa marehemu kwenye simu yake ambao umepelekea akapoteza fahamu. Razak kwa mshtuko akaniuliza umejuaje hayo? Nikamwambia usitoke hapo hospitali, nakuja sasa hivi. Nikakata simu, nikawasha gari moja kwa moja nikaelekea hospitali. Kufika nikapaki gari getini pale pale nilipokuwa nimepaki nilipomfuata Maria. Baada ya kupaki tu nikamtumia message Razak kumwambia nimefika, atoke mara moja getini, kuna gari nyeupe imepaki upande wa kulia, aingie ndani ya gari. Razak akajibu nakuja. Basi baada ya dakika kadhaa nikamwona Razak anatoka getini, akaangalia kushoto na kulia. Alipoiona gari nyeupe akapiga hatua kuja kuingia kwenye gari. Alipoingia akaniambia, Anu, umejuaje kuhusu message aliyoisoma mke wa marehemu? Nikamwambia nitakueleza, usijali, kuna mengi ya kukueleza, lakini kwa sasa hapa sio sehemu salama kwako, nitaondoka na wewe. Nikaanza kugeuza gari. Razak akaniambia hapana, siwezi kuondoka hapa. Kwanza mgonjwa yupo mwenyewe, lakini pia kuna jambo lingine, Maria haonekani. Nilikuja naye hapa hospitali, tukamwandikisha mgonjwa, akaingizwa emergency, tukaambiwa tusubiri. Baada ya dakika chache nikaitwa kwa ajili ya kupeleka kadi ya bima ya mgonjwa kwenye dirisha la general admission. Nilipopeleka kurudi, Maria hakuwepo. Nimemtafuta hospitali nzima, simuoni. Nimepiga simu ya mama yake ambayo yeye ndiyo anayo, inaita tu bila kupokelewa. Sasa sidhani kama kabla Razak hajaendelea nikamkatisha, nikamwambia, nikatoa ile simu ya mama Maria kisha nikamuonyesha, nikamwambia simu ya mama Maria hii hapa, ninayo mimi, nimeona ukipiga simu lakini sikupokea. Razak akaniuliza Maria yupo wapi?
Nikamwambia Maria yupo salama. Message aliyokuonyesha Maria kwenye simu ya mama yake, ambayo ndiyo message iliyomfanya mama yake apoteze fahamu, ni message ya kweli, na ndiyo maana mama Maria alipoteza fahamu kwa mshtuko baada ya kuisoma. Hakutegemea kama kuna mtu atakuwa anajua kuhusu siri ile. Message ile ni mimi ndiyo nimemtumia na nimeituma kwa wote, kwake na kwa mchungaji. Razak kwa mshangao akaniuliza, wewe umelijuaje hili jambo? Nikamwambia sio hili tu, kuna mengi nayajua na nikikueleza utashangaa. Nisikilize vizuri Razak, mchungaji amenipa kazi ya kukuua wewe. Razak akashtuka akaniuliza, kivipi? Mbona sielewi, kwa nini aniue? Nikamwambia baada ya mchungaji kujua kuwa Maria alisoma message aliyotumiwa mama yake, ambayo ndiyo iliyomfanya mama yake apoteze fahamu, mchungaji akajua siri yao itafichuka, sababu Maria ataeleza watu wengine. Kwa hiyo akanipa jukumu la kuhakikisha namuua Maria na ninampelekea hii simu ya mama Maria. Nikamkubalia jukumu alilonipa. Nikaja hapa hospitali, nikamchukua Maria, nimempeleka nyumbani kwangu. Wakati nipo nyumbani kwangu na Maria, mchungaji akanipigia simu na kunieleza kuwa Maria alikueleza wewe kuhusu message aliyotumiwa mama yake, akakupa simu ukaisoma ile message. Kwa hiyo wewe pia inabidi uuliwe kabla hujasambaza hiyo taarifa uliyopewa na Maria kwa watu wengine zaidi, na siri yao ikafichuka. Razaka akashusha pumzi kama aliyechoka, akaniambia, kwa nini mchungaji akupe wewe kazi ya kutuua? Mbona sielewi? Ghafla wakati naendelea kuongea na Razak, tukaona gari ya mchungaji inaingia hospitali. Nikageuza gari haraka kutoka pale tulipokuwa, huku nikimwambia Razak, mchungaji huyo, tuondoke, mchungaji hatakiwi kukuona hapa. Basi nilipogeuza gari nikaondoa gari, tukawa tunaondoka. Ilikuwa ni kama majira ya saa 2 kasoro za usiku. Razak akaniambia, Anu, nisikufiche, bado sielewi. Kwanza umejuaje kuhusu mchungaji na mke wa marehemu kufanya tendo la ndoa nyumbani kwa marehemu? Lakini kwa nini mchungaji akupe jukumu la kutuua sisi tuliosoma hii message? Nikamwambia Razak, usijali, nitakupa maelezo yote, wala usijali. Lakini kwa sasa tutakwenda nyumbani kwangu, utaenda kukaa pale, hutotakiwa kuwasiliana na mtu yoyote, utatakiwa kutoonekana nje kwa namna yoyote ile. Utafanya hivi ili niweze kumthibitishia mchungaji kuwa nimesha kuua. Halafu nikiweka mambo sawa, basi utarudi kuyaishi maisha yako kama kawaida. Razaka akasema itabidi unieleze vizuri ndio nikuelewe. Kiukweli bado sijakuelewa. Ghafla simu yangu ikaita, kuiangalia alikuwa ni Monica ananipigia. Nikapokea nikaweka sikioni. Monica akaniambia, kimya, hujanipa taarifa yoyote, hujanieleza mchungaji alikuitia nini na hujarudi mpaka saa hizi. Nikamwambia Monica, funga nyumba yako, vaa mavazi ambayo yatakufanya usijulikane na kutumia location, chukua bodaboda ikulete nyumbani kwangu sasa hivi. Monica akaniuliza kwema lakini? Nikamwambia fanya kama nilivyokuelekeza, kisha nikakata simu. Nikamwambia Razak, usijali, mimi siwezi kukudhuru wewe, ila nipo hapa kuhakikisha ukweli unawafikia watu. Kuna mengi sana hamyajui, ila mtayajua tu. Razak akaniuliza, wewe ulijuaje kama mchungaji na mke wa marehemu bosi wetu walifanya tendo la ndoa nyumbani kwa bosi? Nikamwambia usijali, tutakapofika nyumbani kwangu nitakueleza, hatupo mbali kufika. Basi nikaendesha gari mpaka nikafika nyumbani kwangu. Nilipofika tukashuka kwenye gari, tukagonga mlango. Maria kwa hofu akauliza nani? Nikamwambia Anko Anu hapa, fungua usiogope. Maria akachungulia dirishani kuthibitisha kuwa ni kweli mimi. Alipothibitisha ndio akafungua mlango, tukaingia. Tulipoingia tu Nikasikia mlango unagongwa, nikausogelea, nikafungua kuchungulia. Alikuwa ni Monica. Nikafungua mlango vizuri, Monica akaingia. Nikafunga mlango. Alipoingia Monica akasalimiana na Razak na Maria. Kisha kwa mshangao akauliza, mbona wote mpo hapa? Nikamwambia Monica, ujumbe tulioutuma kwa mchungaji na mke wa marehemu umesababisha hawa kuwa hapa. Monica akaniuliza kivipi? Nikamwambia baada ya mke wa marehemu kusoma ujumbe ule alianguka na kupoteza fahamu kwa mshtuko. Maria akachukua simu ya mama yake kuona ni nini alichokisoma mpaka kikamfanya apoteze fahamu. Maria akasoma ule ujumbe. Aliposoma akalazimika kumpigia mchungaji ili kumweleza kuhusu hali ya mama yake ili aweze kupata msaada. Lakini alimweleza mchungaji kuhusu alichokisoma kwenye simu ya mama yake. Mchungaji alipogundua kuwa Maria amesoma ule ujumbe na amejua siri yao, akaona Maria akimweleza mtu mwingine yoyote siri ile itavuja. Aliponipigia simu na kuniita ofisini kwake, aliniita kunipa jukumu la kumuua Maria haraka iwezekanavyo kabla hajamweleza mtu yoyote kile alichokisoma kwenye simu ya mama yake. Monica akasema, baba shetani yule. Nikamwambia nikalazimika kwenda kumchukua Maria na kumleta hapa kwangu. Wakati nipo na Maria hapa kwangu, mchungaji akapiga simu kwenye simu ya mama Maria. Nikapokea ile simu mimi, nikamweleza kuwa nimeshamuua Maria. Akaniambia Maria alimweleza Razak kuhusu message aliyoisoma kwenye simu ya mama yake. Kwa hiyo inabidi Razak naye auawe kabla taarifa aliyoelezwa na Maria haijasambaa zaidi. Monica akasema du. Nikamwambia ndio maana unaona wote wapo humu kwangu. Kwa hiyo nyinyi wote watatu mchungaji alitaka niwaue na anajua nimeshawaua. Razak akasema, Anu, hebu naomba nielezee vizuri, kuna vitu naona sivielewi. Nikawaita kwa majina Razak na Maria. Walipoitika nikawaambia mimi ndiyo mtu wa kwanza kuingia ofisini kwa marehemu Mheshimiwa Kindu na kukuta akiwa amejinyonga. Nilishtuka sana kukuta hali ile. Mtu wa kwanza kumjulisha kabla sijatoa taarifa popote alikuwa ni mchungaji Seth. Na nilifanya vile sababu ya jinsi marehemu na mchungaji walivyokuwa. Nyinyi nyote ni mashahidi ukaribu wao na upendo wao. Mchungaji akaniambia nisimjulishe mtu mwingine yoyote wala nisiruhusu yoyote kuingia mule ndani mpaka yeye afike. Nikafanya hivyo, lakini alipofika mchungaji na kuingia mule ndani ya ofisi ya marehemu, cha kushangaza alitoa karatasi iliyokunjwa akaingiza kwenye mfuko wa suruali aliyovaa marehemu. Kisha akaniambia kufa kufaana, atanilipa ili nisiseme kile nilichokiona. Razak na Maria wote wakashtuka. Razak akauliza, kwa hiyo ujumbe uliokuwa kwenye mfuko wa suruali ya marehemu haukuandikwa na marehemu? Kabla sijamjibu, simu ya Razak ikaita. Razak akaiangalia, kuiangalia akasema mchungaji anapiga. Nikamwambia lete hiyo simu, halafu wote kaeni kimya, mimi nitapokea nizungumze naye. Razak akanipa simu, nikapokea, nikaweka loudspeaker, nikasema halo mchungaji, Anu hapa. Mchungaji akaniuliza vipi, umemaliza kazi? Nikamwambia ndiyo, dereva wa marehemu hatunaye, nimeshamuua. Mchungaji akasema vizuri, lakini naona kuna kitu hakipo sawa. Nikamuuliza nini? Akaniambia huyu mama huku hospitali fahamu zimeshamrudia, ila anaonekana ana wasiwasi sana. Sina imani na uhai wa siri yangu, kuliko nifedheheke, ni bora nijihakikishie nisichotaka kijulikane hakijulikani. Naomba huyu mama na yeye auawe. Watu wote tuliokuwa mule ndani tulishtuka baada ya kusikia mchungaji anasema maneno yale.
Nikamuuliza, sasa namuua pale pale hospitalini? Mchungaji akaniambia ndiyo, lakini kabla hujaenda kumuua, kwanza njoo ofisini kwangu. Njoo sasa hivi, niletee hiyo simu ya Mama Maria. Nikamwambia sawa, kisha nikakata simu. Maria akawa analia. Razak akasema kwa mshangao, huyu si ni kiongozi wa dini huyu? Monica akamjibu Razak kwa kusema, kwa Mungu huko tutaenda kuona mengi sana. Nikawambia, jamani, kama nilivyosema, nyinyi nyote mmeshafariki, yani nimeshawaua. Mchungaji anachotaka kufanya ni kujihakikishia kabisa kuwa hakuna yoyote anayejua siri ya yeye kufanya tendo la ndoa na Mama Maria, sababu anataka kila anayejua hilo afe. Sasa anataka kumuua mpaka aliyefanya naye tendo. Watu wote wakawa wapo kimya. Nikamwambia Monica, naomba simu yako. Monica akanipa. Alivyonipa nikawa nina simu zote, nikawa nina simu za watu wote walio mule ndani. Nikamwambia simu zenu nitakuwa nazo mimi na nitazizima. Nitafanya hivi ili kuzuia msipatikane kwa namna yoyote ile, na mfahamike kuwa mmesha kufa. Kwa sasa nitatoka, naomba mlango ufungwe kwa ndani, msimfungulie mtu yoyote isipokuwa mimi. Monica akasema sawa. Kisha akauliza, kwa hiyo kuhusu Mama Maria na yeye utamleta hapa au itakuwaje? Nikamwambia sijajua, ngoja niende kumsikiliza mchungaji. Monica akasema sawa. Nikapiga hatua nikatoka kuondoka. Nilipotoka tu nikapiga hatua kuelekea ofisini kwa mchungaji. Hatua mbili mbele, kiswaswadu changu kikaingia message. Nikatoa ili kusoma message iliyoingia. Kutoa ilikuwa ni message kutoka kwa mchungaji akituma kwenye ile line niliyotumia kuwatumia message yeye na mke wa marehemu Boskindu. Ilikuwa ni message inayosomeka, nimejaribu sana kubagain na wewe lakini naona imeshindikana. Sasa kifo ndiyo njia sahihi ya kumalizana na wewe. Nilipomaliza kusoma ile message, nikaijibu kwa kuandika message inayosomeka, mimi kwa bahati mbaya, mimi sio mtu, mimi ni kitanzi, hutoweza kuniua. Nikatuma ile message kwenda kwa mchungaji, kisha nikarudisha kile kiswaswadu mfukoni. Nikapiga hatua, nikawa naendelea na safari kuelekea kanisani kwa mchungaji Set kuitikia wito wake. Niliamua kuacha gari ya rafiki yangu pale nje nyumbani kwangu, sababu sikutaka mchungaji ajione ile gari. Basi nikatembea hatua kadhaa, mchungaji akajibu message niliyomtumia. Nikatoa simu nikasoma message aliyotuma mchungaji. Message ilikuwa ikisomeka, sawa, tutaona mimi na wewe nani zaidi. Nikamjibu mchungaji sawa, kisha nikazima kile kiswaswadu, nikatoa ile line nikaiweka kwenye wallet. Nikajiambia mchungaji anajiamini sana. Anajiamini na nini? Mbona anaonekana hana woga tena kwa huyu mtu asiyemjua aliyemtumia message kuhusu kutembea na mke wa marehemu, tena nyumbani kwa marehemu. Nikajiambia labda ni mikwala tu, lakini kuogopa kwa vyovyote mchungaji lazima anaogopa. Asingekimbilia kuua watu wote ili kuzuia siri ile isiendelee kusambaa. Basi nikaendelea na safari mpaka nikafika ofisini kwa mchungaji. Kufika nikamkuta mchungaji amekaa kwenye meza yake, amegeukia dirishani, anaangalia nje ya dirisha kama anayetafakari jambo. Nikamsalimia mchungaji. Mchungaji bila kujibu salamu yangu akaniuliza, ipo wapi simu ya Mama Maria? Nikatoa ile simu mfukoni nikaweka mezani. Mchungaji akaichukua ile simu, kisha akaniambia, bila shaka umeshajua kilichomfanya Mama Maria apoteze fahamu. Nikamwambia ndiyo, nilisoma hiyo message aliyotumiwa. Mchungaji akasimama kutoka kwenye kiti alichokuwa amekalia, akaniambia, ulichosoma kwenye message ni ukweli mtupu. Anu, wewe umeshakuwa mwenzangu, inabidi nisikufiche jambo. Mimi na Mama Maria Tulikuwa ni wapenzi. Baada tu ya marehemu Kindu kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama, majukumu yake yakaanza kuwa mengi. Siasa ikaanza kutawala zaidi maisha yake. Muda wote akawa yupo bize na majukumu ya kichama, akasahau kama ana chama kikuu nyumbani kwake. Mke wake alipigania sana nafasi yake kwa mumewe, lakini bado Kindu aliiweka siasa mbele ya mkewe. Sasa wanawake walivyo huwa wana mambo mengi. Mama Maria alikuja hapa ofisini kwangu kunishtakia kuhusu hii kadhia yake yeye na mumewe. Nikajaribu kumtuliza, lakini nikagundua alikuwa amekuja akiwa na utatuzi wa lile tatizo lililomleta kichwani mwake. Kwa hiyo wakati nazungumza naye hapa, ghafla nikaona ameinuka, na alipoinuka moja kwa moja akanifuata hapa hapa kwenye kiti nilipokaa, akaanza kunipapasa kifua changu. Basi kuanzia siku ile hapa ndani ya hii ofisi pakawa ndiyo gesti yetu. Tulilifanya hilo kwa usiri mkubwa sana mpaka marehemu Kindu anafariki. Hakuna aliyekuwa analijua hili zaidi yetu sisi wawili tu. Na hata siku ambayo mimi na Mama Maria tulifanya tendo nyumbani kwa Kindu, siku ile nyumba nzima haikuwa na mtu, tulikuwa sisi wawili tu, hata mlinzi getini hakuwepo. Nashangaa imekuwaje hizi habari zimejulikana. Nashangaa sana. Nikamuuliza mchungaji, kwani huyu anayetuma message ni nani? Mchungaji akaniambia amejitambulisha kwa jina la Kitanzi. Huyu mtu ndiyo sababu ya mimi kukuita hapa ofisini tuzungumze. Anu, nataka huyu mtu umtafute mpaka umpate. Kuna watu wa cyber crime nimeshawapa kazi, nimewapatia namba zake ili wamtafute. Sababu cha kushangaza, hii namba anayoitumia ni namba iliyosajiliwa kwa jina la marehemu Kindu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtu ni mtu mwenye uhusiano na marehemu Kindu. Sio rahisi kuwa na namba iliyosajiliwa na Kindu. Anu, naomba ufanye unavyoweza kwa gharama yoyote ile tumpate huyu mtu. Huyu ndiye anayestahili kifo zaidi kuliko hata hao wengine wote tuliowaua. Wale tumewaua sababu ya huyu. Nikamwambia sawa, nitaomba unipe namba zake. Mchungaji akashika simu yake akaanza kunitajia namba za simu za ile namba iliyomtumia message. Mimi kama sijui chochote vile, nikachukua simu yangu nikaandika zile namba za simu ambazo mchungaji amenitajia. Nilipomaliza kuandika, mchungaji akaniambia, na kuaminia, fanya unavyoweza tumpate huyu mtu. Nikamwambia sawa. Kisha akaniambia Jumatano ya kesho kutwa ilitakiwa tuwe na kikao cha familia kwa ajili ya kuzungumza kuhusu mustakbali wa ule ujumbe wa marehemu uliokutwa kwenye suruali ya marehemu. Ndugu wa marehemu walitaka kuwasilisha msimamo wao kama ndugu kwa kile kilichoelezwa na kaka yao kwenye ule ujumbe. Sasa kwa hali ilivyo, sidhani kama kikao kitakuwepo. Unajua, Mama Maria na wanaye na ndugu zake niliwapa nyumba ya kuishi kwa muda wakati tunasubiria kikao hiki. Sasa mpaka sasa ndugu wa Mama Maria wanahangaika kumtafuta Maria. Wamesha ripoti polisi na wanajiandaa kufanya matangazo ya kumtafuta kupitia vyombo vya habari. Dereva naye muda wowote ndugu zake wataanza kumtafuta. Monica hali kadhalika ataanza kutafutwa, na hofia askari watawekeza nguvu kwenye kulifuatilia hili jambo, sababu itagundulika wote wanaotoweka ni watu wa karibu sana wa Mheshimiwa Kindu. Nikamkatisha mchungaji, nikamwambia usijali, sio rahisi kujua kuwa wewe unahusika katika haya, sio rahisi kwa namna yoyote ile. Wadhifa wako na heshima ulionayo, hakuna hata atakayeweza kuthubutu kudhani kuwa wewe upo nyuma ya hiki kilichofanyika. Lakini kwa jinsi nilivyotekeleza mauaji haya kiumakini na kwa mbinu nzuri ambazo si rahisi kuthibitisha kuwa hawa wamekufa au wamepotea, kwa sababu miili yao haitokaa ionekane kamwe. Mchungaji akasema, what? Nikamwambia mauaji niliyotekeleza yanaitwa 0 by 0. Ni mauaji ambayo unaua halafu hakuna mabaki ya mwili yatakayoonekana. Mchungaji akasema safi sana, ndiyo maana niliona wewe ndio mtu sahihi wa kukupa ile kazi. Sasa naomba kazi hii ya kumpata huyu anayenitumia message, anayeijua hii siri ya mimi na Mama Maria, uifanye haraka sana, uifanye ndani ya muda. Watu wa saiba wamesema watatrack kujua eneo ili waweze kutujulisha kuwa ni mtu anayependa kuwa maeneo gani zaidi. Tukijua hili itakuwa ni njia nzuri sana na rahisi ya kumpata. Nikamwambia usijali, na mimi nitajaribu kumtafuta kwenye simu, nitajaribu kumtumia message za kimbinu, akijibu zinaweza kutusaidia kumpata. Mchungaji akasema sawa, ila nitaomba tutakapompata usimuue wala kumfanya chochote mpaka nimjue. Nikamwambia sawa, hata mimi nina hamu sana ya kumjua ni nani. Ghafla simu ya mchungaji ikaita. Mchungaji akaichukua akapokea na kuweka sikioni. Nikamsikia akisema ndio, kisha akakaa kimya kusikiliza. Halafu akasema mmekwenda kutafuta katika hospitali mbalimbali. Kisha akakaa kimya tena. Halafu akasema najua sio nzuri, lakini itabidi muulizie na kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti kama kuna mwili wa binti wa umri wake ambao hauna taarifa. Kisha mchungaji akakaa kimya. Halafu baada ya muda akasema hapana, usilie, Mungu ana makusudi yake katika kila alifanyalo. Tuamini kuwa kusudi la Mungu ni jema. Usijali, asubuhi nitakuja nyumbani tufanye maombi. Mungu ataonyesha njia, Maria atapatikana tu. Moyoni nikajiambia huyu mzee huyu pepo ya Mungu ataisikia tu. Yaani anavyowapa moyo kama sio yeye vile aliyeagiza Maria auliwe. Mchungaji akasema sawa, yote yatakaa sawa, mama yake atapona na yeye atapatikana. Kisha mchungaji akakaa kimya kidogo, halafu akasema okay, sawa sawa, asante. Halafu akakata simu. Mchungaji alipokata simu akaniambia dada yake Mama Maria huyu yuko na mdogo wake wa kiume, wametoka kuhangaika kumtafuta Maria. Nilikuwa nawapa moyo ili kuhamisha kabisa mawazo yao kuwa Maria anaweza kuwa ameshakufa. Nikamwambia mchungaji sawa, na vipi kuhusu mama yake? Mchungaji akasema mama yake amezinduka, lakini hayupo sawa, hayupo sawa kabisa, na ndiyo maana naona usalama wa siri hii ni mdogo sana. Anaweza hata kuwaeleza ndugu zake. Amepanic sana, amepanic mno. Kupaniki kwake kumeletwa na hofu ya ndugu wa marehemu mumewe kulijua hili. Anaona watakapolijua tu watakuwa wameshapigia mstari kile nilichokiandika kwenye ile karatasi iliyokutwa kwenye mfuko wa suruali ya marehemu. Nikamuuliza mchungaji, kwa nini uliamua kuandika kuwa mke na siasa ndivyo vilimfanya Mheshimiwa Kindu ajinyonge? Mchungaji akaniambia usijali, utajua, nitakueleza. Moyoni nikajiambia huyu hata atakaponieleza bado sina imani naye, sitokuwa na uhakika kuwa anachonieleza ndiyo cha kweli au ni vipi. Nikajiambia mengi na ukweli wote nitaujua nitakapokwenda kumchukua Mama Maria hospitali na kumpeleka nyumbani kwangu kwa ajili ya kumficha ili kumthibitishia mchungaji kuwa nimeshamuua. Nitakapomfikisha nyumbani na kumweleza kuwa mchungaji alinituma nimuue, nitamtaka anieleze ukweli wote kuhusu yeye na mchungaji kuweka karatasi yenye ujumbe ule kwenye mfuko wa marehemu mumewe. Nikamwambia mchungaji, kwa hiyo Mama Maria inabidi nikamuue leo leo. Mchungaji akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, Kisha akaniambia, usijali Mama Maria, naomba niachie mimi, nitamuua mimi mwenyewe. Nilishtuka sana, nikajiambia mchungaji ana roho ngumu sana, yupo tayari kufanya lolote ili tu ushetani wake usidhihirike. Nikajiambia kumuua mtoto wa marehemu Boskindo, huu ni ukatili mkubwa sana. Binti wa kidato cha tatu, bado binti mdogo sana. Nikamuuliza mchungaji, kwa sasa yupo wapi binti huyo? Mchungaji akaniambia walikuwa njiani kuelekea hospitali, muda wowote watawasili hospitali. Nataka ufanye haraka sana umuue huyu mtoto, halafu uchukue simu ya mama yake uniletee hapa ofisini kwangu. Nikamwambia sawa, hii ni moja kati ya kazi ngumu sana. Mchungaji bila kuzungumza chochote akafungua drawer ya meza yake, akatoa burungutu 7 za pesa, kisha akatoa bahasha kubwa ya kaki akaziweka zile pesa. Akaniambia hii ni milioni 7, ukikamilisha kazi niliyokupa ukaniletea simu ya mke wa marehemu hapa, nitakuongeza milioni 3. Naomba ufanye hii kazi haraka sana, hakuna kazi ngumu kwenye malipo mazuri. Nikamwambia sawa. Nikachukua ile bahasha ya kaki nikapiga hatua kutoka mule ndani ya ofisi ya mchungaji. Nilipotoka nikawa nimesimama pale nje ya mlango wa ofisi yake. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Nikasimama pale kama sekunde 30 hivi. Nikajiambia hapa inabidi niondoke, mchungaji asije akatoka akanikuta hapa, na anataka hili jambo lifanyike haraka iwezekanavyo. Basi nikapiga hatua kutoka nje kabisa ya kanisa. Wakati natembea kuelekea nje ya kanisa, nikajiambia nitafanya nini ambacho kitafanya mchungaji aamini kuwa nimemuua yule binti wa marehemu bosi wangu. Nikajiambia huyu mchungaji ana roho ngumu sana na anaweza kufanya chochote kwa ajili ya kutunza tu siri zake zisijulikane kwa watu. Nikajiambia njia pekee ni kumteka yule binti wa bosi wangu, halafu nimfiche asionekane. Swali kubwa kichwani mwangu likawa ni vipi nitamteka. Nikatembea mpaka nikatoka nje kabisa ya kanisa, nikawa nimesimama getini huku najiuliza ni vipi nitaweza kumteka yule binti mkubwa wa marehemu bosi wangu. Nikajiambia kwa kuwa wanaelekea hospitali, itabidi na mimi nielekee huko huko. Namna ya kumteka nitajulia nikishafika huko. Nikajiambia lakini siwezi kumteka yule binti bila kuwa na gari. Nikiwa na gari itakuwa ni rahisi kumteka. Ikabidi moja kwa moja niwasiliane na mmoja kati ya rafiki zangu wa karibu sana kwa ajili ya kuomba gari. Kwa ukaribu nilionao na yule rafiki yangu, akakubali kuniazima gari lake. Nikaenda nikachukua ile gari moja kwa moja nikaelekea hospitali kwa ajili ya kwenda kumteka binti mkubwa wa marehemu bosi wangu. Kufika hospitali nikapaki ile gari kwenye mlango mkubwa wa kuingilia hospitali. Nikajiambia nikishuka kwenda kuangalia alipo yule binti, ninaweza kuonekana na mtu yoyote anayenijua, na hiyo ikawa ni ushahidi wa mimi kufika eneo lile. Nikajiambia natakiwa nisionekane kabisa eneo lile, ili nitakapomteka yule binti na atakapotafutwa bila kuonekana, nisiweze kushukiwa kuwa pengine ni mimi ndio niliyemteka. Basi nikajiambia kutokushuka kwangu kwenye gari ndiko kujitoa kwangu kwenye kushukiwa kumteka huyu binti itakapogundulika kuwa ametekwa. Nikatoa simu yangu ndogo kwenye mfuko wa suruali yangu, nikatoa wallet. Ndani ya ile wallet nikatoa laini niliyotumia kuwatumia message mke wa marehemu pamoja na mchungaji. Nikaiweka ile line kwenye kiswaswadu changu, nikakiwasha. Nikajiambia kama simu ya mke wa marehemu bosi wangu bado ipo na yule binti, basi zoezi la kumteka nitalimaliza kiurahisi sana. Nikachukua kile kiswaswadu nikaandika message iliyokuwa inasomeka: Maria, najua simu ya mama yako unayo wewe na umeshaona ujumbe niliyoutuma kwa mama yako ukamfanya apoteze fahamu. Je, unataka kufahamu zaidi kuhusu hilo? Kisha nikatuma ile message kwenda kwenye namba ya mke wa marehemu bosi wangu. Nilipotuma nikakaa kusikiliza, nikisubiri majibu ili nione ni kitu gani Maria, binti mkubwa wa bosi wangu, atajibu. Nikakaa kimya, ile message haikujibiwa. Zikapita kama dakika 10 hivi. Nikajiuliza mbona hajibu au simu hayuko nayo. Nikakaa dakika 5 zaidi, message haijajibiwa. Nikajiambia plan hii haijafanya kazi. Inawezekana simu ya mke wa marehemu bosi wangu haipo na Maria. Hapa natakiwa kutoka kwenye gari niende kumtafuta Maria. Basi nikazima gari, nikafungua mkanda niliyokuwa nimejifunga, tayari kabisa kushuka kwenye gari kwenda kumtafuta Maria. Kabla sijafungua mlango wa gari, ikaingia message kwenye kiswaswadu changu. Kuifungua ilikuwa ni message kutoka kwenye ile namba ya mke wa marehemu bosi wangu. Ilikuwa ni message inayosomeka, wewe ni nani na hiki ulichomwandikia mama yangu ni cha kweli? Nikajibu, mimi naitwa Kitanzi, nilichokiandika ni cha kweli, na kama unataka kukithibitisha njoo peke yako kwenye gari nyeupe iliyopaki upande wa kulia nje ya geti kubwa la kuingilia hospitali. Nikatuma ile message. Nikajiambia kama Maria atakuwa amesoma ile message bila kumwonyesha mtu mwingine yoyote, atakuwa amenirahisishia zoezi la utekaji. Lakini kama atakuwa amemwonyesha mtu mwingine yoyote, atakuwa amelifanya zoezi liwe gumu sana. Basi nikawa nimekaa kwenye gari, naangalia simu na naangalia usawa wa getini, nione kama Maria atatuma message kujibu au atakuja usawa wa getini, na kama atakuja, atakuja peke yake au atakuwa ameongozana na mtu. Macho yangu kwenye simu, macho yangu getini. Nikafanya vile. Baada ya dakika chache nikamuona Maria akiwa anapiga hatua kutoka ndani ya hospitali kuja nje ya geti akiwa analia huku ameshika simu ya mama yake kwa mikono yake yote miwili. Alipofika getini akawa amesimama anaangalia huku kwenye gari kama anayetaka kuja lakini anaogopa. Nikachukua kiswaswadu nikamwandikia ujumbe, ingia ndani ya gari ujue ukweli kuhusu message aliyoisoma mama yako. Mimi ni mtu mwema, usiogope. Nikaituma ile message. Kutuma nikamuona Maria ameinua simu kuangalia, akasoma ile message niliyoituma, kisha akawa ameendelea kusimama huku analia tu, anaiangalia gari ambayo mimi nipo ndani yake. Nikajiambia kama Maria atasogea hatua chache tu kuisogelea gari, nitashusha kioo kidogo ili anione. Atakaponiona uoga utamtoka. Basi Maria akawa amesimama tu pale getini analia. Nikaona kuendelea kusimama kwake getini huku analia kunaweza kukafanya mtu yoyote ahisi kuwa Maria hayupo sawa. Nikaangalia kushoto na kulia, hapakuwa na mtu. Nikashusha kioo cha gari kidogo sana, kiasi cha Maria kuweza kuona uso wangu tu. Kisha nikaita Maria. Maria alipoangalia na kuniona, nikamuashiria kwa kichwa kuwa aje, kisha nikapandisha kioo haraka. Maria aliponiona ni mimi, haraka akapiga hatua na kukimbilia kwenye gari, akafungua mlango akaingia ndani ya gari huku analia. Nikamwambia nyamaza, usilie, nyamaza. Maria akawa analia huku anatetemeka, anasema anko, sijui ni nini kinaendelea. Nikamwambia nyamaza, nyamaza, usilie, mama anaendeleaje? Akaniambia wamemuingiza emergency, wakaniambia nisubiri. Wakati nasubiri ndio nikaona message kwenye simu ya mama. Kumbe ni wewe ndiye uliyetuma ile message kwa mama. Nikamwambia ni mimi, lakini kwa sasa sio muda sahihi wa kulijadili hilo, lakini pia hapa sio sehemu salama ya wewe kuendelea kuwepo. Mama yako ameshafika hospitali, swala la matibabu yake nitalisimamia mimi. Kwa sasa twende, kuna sehemu nikakuweke kwa ajili ya usalama wako. Maria huku akiendelea kulia na akiwa na mshangao akaniambia, anko, mbona sielewi? Kwa hiyo ni kweli mama yangu na mchungaji? Nikamkatisha nikamwambia, Maria nyamaza, usizungumze chochote, relax, twende nilipokueleza. Tukifika nitakuelezea kila kitu vizuri kabisa. Maria akabaki kimya huku analia. Basi mimi nikageuza gari, nikaondoa gari, nikawa naelekea nyumbani kwangu. Ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni, jua linaelekea kuzama. Nikaendesha gari mpaka nyumbani kwangu. Nilipofika nikamuingiza Maria ndani. Tulipoingia, Maria huku akiwa anaendelea kulia, nikamwambia nyamaza, nisikilize kwa makini. Nikamuuliza, unanisikiliza? Akaniambia ndiyo anko. Nikamwambia kuzimia kwa mama yako baada ya kuisoma message niliyomtumia kunadhihirisha kuwa alichokisoma ni cha kweli na alikuwa hategemei kama kuna mtu anakijua, ndiyo maana akashtuka sana. Lakini mchungaji amepata taarifa kuwa mama yako alisoma ujumbe aliyotumiwa kwenye simu yake, ndio akaanguka na kuzimia. Wewe ukachukua simu ya mama yako. Kabla sijaendelea, Maria akanikatisha huku akilia, akasema mimi ndiyo nilimpigia simu mchungaji baada ya mama kuanguka na baada ya mimi kuisoma ile message. Nilipompigia nikamweleza kila kitu, ikiwemo hii message uliyoituma ya kuwa yeye na mama wame. Maria akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia. Nikamwambia sasa, ulipomweleza hilo mchungaji, mchungaji akajua kuwa umeshajua siri kubwa ambayo hawakutaka yoyote yule ajue, na akahofia unaweza kuwaeleza watu wengine, kitu ambacho kitapelekea siri hii kuvuja. Maria, najua unaweza usiamini, lakini mchungaji amenituma, amenilipa pesa nyingi sana ili nikuue, siri isivuje kwa mtu yoyote yule. Maria akashtuka sana, akauliza, uniue? Pastor Seth ndio amekutuma? No. Maria akawa analia. Nikamwambia usijali, nyamaza, utaujua ukweli wote. Kwa umri wako wala hukustahili kuyajua yote haya, lakini kwa kuwa umeshayajua, basi sina jinsi, nitakueleza kila kitu, ila sio sasa hivi. Kwa sasa nikuombe ukae hapa kwangu, na hatakiwi yoyote yule kujua kama upo hapa. Hutotakiwa kuwasiliana na yoyote yule. Nafanya hivi ili kumthibitishia mchungaji kuwa nimesha kuua. Maria akauliza, sasa anko, kwa nini mchungaji amekutuma wewe ndio uniue? Nikamwambia Maria, kuna mengi sana nimekuambia utayajua, lakini sio kwa sasa. Hata hivyo, mimi taaluma yangu ni kulinda, nimebobea eneo hilo. Kwa hiyo anahisi majukumu kama haya kwangu yatakuwa ni mepesi sana. Maria akashusha pumzi kama aliyechoka, kisha akasema, Pastor Seth aniue mimi? Hapana, no way, sio rahisi. Nikamwambia usijali, utajua kila kitu. Nikamwambia Maria, dunia ina mengi sana tusiyoyajua. Mimi nilikuwa ni mlinzi binafsi wa marehemu baba yako. Tumefanya mengi sana pamoja, mimi na baba yako. Nimemlinda baba yako kwa miaka 5. Kila siku nilikuwa naye, kuanzia anapoianza asubuhi yake mpaka siku yake inapoishia. Marehemu baba yako alikuwa akiniamini sana. Kwa hiyo naomba na wewe uniamini.
Kila kitu kitakwenda sawa. Utaujua ukweli wote na ukweli utadhihirika bila yoyote kudhurika. Sawa? Maria akawa analia tu huku ananijibu kwa kutikisa kichwa kuitikia. Nikamwambia nitakuacha peke yako humu ndani, usiogope, mimi naishi peke yangu humu. Nikitoka utatakiwa kufunga mlango kwa ndani, usimfungulie mtu yoyote atakayegonga isipokuwa mimi tu. Sawa? Maria huku akilia akasema sawa. Nikamwambia sasa utatakiwa unipe hiyo simu ya mama yako. Maria kwa mshangao akaniuliza ya nini? Nikamwambia jukumu nililopewa ni kuhakikisha na kuua wewe, na ninaichukua hii simu ya mama yako nampelekea mchungaji. Mchungaji anataka ajihakikishie kuwa ujumbe uliousoma ambao upo kwenye hii simu haujulikani na mtu mwingine yoyote baada ya wewe kufa. Maria akaniambia, anko, kiukweli unanichanganya. Umenieleza mengi, lakini yote ulionieleza mpaka sasa bado sijakuamini. Sidhani kama kweli Pastor Seth anaweza kutaka mimi niuliwe, lakini hata hili la kutembea na. Kabla Maria hajamaliza kuongea, simu ya mama yake ikaita. Kuiangalia, alikuwa ni mchungaji Seth ndio anapiga. Maria akaniambia mchungaji anapiga. Nikamwambia Maria, nyamaza, leta hiyo simu niipokee, halafu kaa kimya usikilize. Maria akanipa ile simu, nikapokea simu nikaweka loudspeaker, kisha nikasema halo mchungaji. Mchungaji Seth akasema Anu. Nikamwambia naam. Akaniambia vipi? Nikamwambia nimeshamaliza kazi, nimeshamuua Maria na ninayo simu. Muda sio mrefu na kuletea hii simu unimalizie pesa yangu. Mchungaji akasema Maria alishamueleza dereva wa marehemu baba yake kuhusu hiyo message wakati wapo njiani kuelekea hospitali. Sasa inabidi dereva na yeye afe kabla taarifa aliyoelezwa na Maria haijasambaa. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.